Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Tusikie mwenzetu unachambua namna gani hizi taarifa tulizokuwa nazo. Tunaiangalia taarifa kuhusiana na Hemedi Morocco na mahusiano ya klabu ya Simba, ikiwa ataingia kama itawapendeza Simba wakamrefushia muda, ikiwa watamrefushia muda, ikiwapendeza wakamrefushia muda, au kwa kipindi hiki hiki kifupi anakwenda kufanya nini wakati Simba ina utamaduni wa kucheza mpira, ina utamaduni wa mpira wa kasi.
Ikiwapendeza.
Hemedi Morocco hivi karibuni ameonekana kwenye timu ya taifa akiwa na utamaduni wa kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Sasa hizi falsafa mbili zinakwenda kuoanishwa namna gani, ama wataingia na mpango gani kwenda kuwakabili Gaborone katika mechi yao inayofuata ya marudiano?
Hemedi Morocco ni master wa knockout, kwa sababu timu ya taifa mara zote inacheza kama knockout. Yaani tufuzu kombe la dunia, tufuzu AFCON, tufuzu hatua ya makundi, michezo miwili tunaenda hatua inayofuata.
Ndio.
Na yeye ndio amekuwa mwalimu, ndio sehemu yake.
Ndio kwake humo manake.
Kwa hiyo hata anasema akicheza ile objective football haina shida, yani kwa sababu timu zinahitaji matokeo, wala kutakuwa na burudani nyingi zaidi ya kutazama umeshinda vipi ugenini na umeshinda vipi nyumbani, umezuia vipi ugenini na umezuia vipi nyumbani.
Ndio.
Matokeo yako yanahesabiwa kutokana na michezo miwili au mitatu. Lakini huku upande wa kabla sijaendelea mbele kwa swali la Gaborone, anaweza kwa sababu ameshakuwa na huo utamaduni wa michezo ya knockout. Kwa hiyo ataiweza vizuri sana hii knockout ya kwenda hatua ya makundi katika michezo ambayo Simba ameweza kusalia katika michuano ya kimataifa hatua za awali. Kwa hiyo kwa upande wa michezo na nafasi ya Simba na kocha Hemedi Morocco ni mzoefu, ni mbobezi, anaifahamu vizuri sana knockout ili kuweza kwenda kuivuka, na yeye amekuwa master kwa eneo hilo. Kwa hiyo sio kakasirishwa na game plan yake, maana kuna msingi na game plan. Pengine msingi ukawa ni possession football, lakini game plan inatofautiana kwa mchezo huu na mchezo huu. Mchezo huu ukikutana na timu ambayo ni kibonde, unaweza ukaendelea na msingi wenu kumiliki mchezo.
Ndio.
Mkikutana na top team hauwezi kucheza hivyo kwa sababu amekuzidi quality ya wachezaji.
Ndio.
Simba miaka yote si imekuwa na msingi mzuri wa kupossess mpira. Kwa nini akicheza na Ahly achezi possession football? Yaani itakushinda tu kwa sababu kuna sehemu utagota, sehemu yenyewe ni quality ya wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo utavurugika, maana yake utapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Ndio maana wanabadilika na kutegemea mje kutushambulia, alafu sisi tuje kuwashambulia kwa kushtukiza. Na wamekuwa wakifanikiwa, wamewafunga Ahly zaidi ya mara moja. Wamefunga sijui timu nyingi kubwa ambazo zimekuwa zikija hapa uwanja Mkapa, kwa sababu wamekuwa wakicheza game plan ambayo haiwafanyi wao kuwa comfortable kuwa na mpira, inawacha wapinzani wakae na mpira then baadaye waje kuwastukiza. Kwa hiyo kwa mpango kazi wa michezo miwili ya hatua ya awali kwa upande wa Simba, Hemedi Morocco anaiweza kwa sababu ndio style yake ya ufundishaji toka akiwa KMKM, akiwa Namungo, akiwa Zanzibar, anacheza hiyo, yani ni ndio style yake. Yani nyie njoeni, tutapiga pasi mbili tatu pembezoni mwa uwanja kwenye flanks, tutakimbia, tunafika langoni haraka, tunafunga. Objective football haina shida katika michezo hii miwili, lakini kwenye swala la mwendelezo ndo watu watakudai staili ya uchezaji kwa upande wa Simba, utamaduni wetu, kwa sababu kwa asilimia kubwa, huu ni ukweli, ni fact wala si maoni.
Haina shida Utamaduni wetu.
Simba ili umtoe kwenye ile staili yake ya uchezaji, ni timu mbili pengine tatu ambazo zinaweza kumtoa katika staili yake ya uchezaji kwenye upande wa ligi kuu. Ni Singida, Azam na Yanga. Lakini asilimia kubwa zilizobaki, Simba ina uhakika kubaki na staili yake ya uchezaji bila hofu.
Bila hofu.
Yaani nyie ndio mje na Plani zenu huko za kuzuia, lakini Simba
Na zitagonga mwamba tu.
na zitagonga mambo kwa sababu mtazuia, mwisho mtatapika.
Ehe. Ndio maana yake.
Mtakwama.
Mtakwama.
Kwa hiyo hizi mechi hizi ndio ziko mechi nyingi kuliko hizi mechi tatu home and away kwa upande wa timu ambazo nimekutajia.
Mtakwama. Ndio.
Kwa hiyo kwa urefu tutahoji, lakini kwa ufupi Hemedi Morocco anaweza.
Sawa. Kwa ufupi ndio sawa. Sasa tumsikilize Ahmed Ally akiwa anazungumza na kutoa ufafanuzi. Msikilizaji, kama ulikuwa umepitwa, hebu usikilize. Manake jana Simba usiku walitoa taarifa kwa umma wakithibitisha kwamba wamekubaliana na kocha Fadlu kwamba wameachana naye na anaondoka kwenye kwenda kujiunga na klabu nyingine ya Raja Casablanca kwenye ligi ya Botola kule Morocco. Na baada ya muda wakatoa tena taarifa kwa umma ikieleza kwamba wamemchukua kocha Hemedi Morocco na atakaa hapo kwa muda fulani. Sasa kwa ufafanuzi wake zaidi juu ya hiyo taarifa kwa umma kuhusiana na kocha Hemedi Morocco, hebu msikilize meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally akieleza.
Hemedi Suleiman Morocco jukumu lake la msingi itakuwa ni kuiongoza Simba Sports kwenye mechi yetu ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United, ambapo mchezo huo utakuwa ni siku ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 9, kwa maana ya weekend inayokuja. Tupo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, lakini kwa kuwa tuna kibarua hapa ndani ya wiki hii hii, tukasema tukisema mpaka tusubiri tupate kocha mpya, tayari muda utakuwa umeshaenda sana na timu inahitaji maandalizi. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Tukaingia ya yupi kocha bora hivi sasa, yupi kocha mwenye uzoefu mkubwa na yupi kocha mwenye elimu ya kujitosheleza ambaye anakidhi vigezo vya CAF. Hatimaye tukampata Hemedi Suleiman Morocco. Of course wako wengi Tanzania hii, lakini chaguo letu likawa kwa Hemedi Suleiman Morocco. Tukazungumza naye, tukazungumza na kuwaomba waajiri wake, maana Hemedi Morocco ni kocha wa mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tukaiomba shirikisho la kandanda Tanzania, na wao bila hiana wakaturuhusu tumtumie kwa ajili ya mechi hii ya tarehe 28. Kwa hiyo tayari Hemedi Suleiman Morocco ameshawasili Dar es Salaam akitokea Zanzibar nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kujiunga na kikosi kuelekea katika mchezo huo. Lakini vile vile tuna mechi NBC Premier League, ligi kuu ya NBC, na mechi hiyo ni siku ya Jumatano, siku ya Alhamis kwa maana tarehe 25. Mechi hii ya tarehe 25 itasimamiwa na kuongozwa kuanzia hii leo Jumanne, maandalizi yake yote hadi kuelekea katika mchezo huo na Mwalimu Selemani Matola. Hatuna mashaka na uwezo wa Selemani Matola, hatuna mashaka na ubora wake, uzoefu wake, ni mtu mwenye historia kubwa na Simba Sports Club, lakini tu aishi hivyo, tayari ameweza kufyonza maarifa mengi kutoka kwa makocha mbalimbali, na hivyo anamudu kabisa kuisimamia Simba Sports Club kwenye mchezo huu wa Alhamisi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba benchi letu la ufundi hivi sasa tuna Hemedi Suleiman Morocco ambaye yeye kwa ukubwa wake atakwenda kusimama kwenye mechi ya tarehe 28 ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu Mwalimu Selemani Matola hatakuwepo kwenye benchi siku hiyo kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Rai yangu ni moja kwa wanasimba popote pale walipo. Jukumu letu la msingi wanasimba hivi sasa sio kuanza kuwachambua hawa walimu, ni kuwapa ushirikiano makocha hawa, ni kuwa na imani na makocha hawa, kama ambavyo tunawaamini makocha wengine ambao wanakuja Simba Sports, kama ambavyo tunawapa ushirikiano makocha wengine ambao wanakuja kwenye klabu yetu, vivyo hivyo kwa nguvu hiyo hiyo twende tukawaunge mkono Selemani Matola na Hemedi Morocco waende wakaivushe Simba kwenye hii wiki ambayo tunakabiliwa na mechi mbili muhimu kweli kweli. Tukimfunga Gaborone United, mnyama akaenda hatua inayofuata ya ligi mabingwa Afrika, ni mnyama ndio amesogea hatua hiyo na siyo Hemedi Morocco. Kwa hiyo wanasimba, sasa hapa turudi tusimame kuwa kitu kimoja, tuhakikishe ya kwamba Simba yetu inapata matokeo mazuri katika mechi hizi. Kwanza tunamshukuru Mwalimu Fadlu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya klabu yetu, ametusogeza pakubwa sana, na tunampongeza vile vile kwa kupata nafasi kunako klabu nyingine kubwa zaidi Afrika. Na lazima watu watambue kwamba haya ni maisha. Leo uko hapa, kesho upo kule. Of course hatukutegemea na hatukupanga.
Kwa sababu tulikuwa tumepanga msimu huu na mafanikio ya Simba msimu huu au mipango ya kimaendeleo ya kiufundi ya Simba msimu huu ilikuwa imemzunguka mwalimu Fadlu. Kwa hiyo kuondoka kwake imekuwa ni ghafla mno, lakini hakuwezi kuathiri mipango ya kimaendeleo ya Simba Sports Club. Na hadi kufika wiki ijayo, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kocha mpya wa Simba Sports Club atakuwa ameshapatikana na ataanza kazi mara moja. Na la mwisho la kuzungumza na wanasimba ni kuhusiana na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Kwanza tunao furaha sana kuona ligi kuu imerejea tena. Tulimisi kwa muda mrefu, na jambo la kufurahisha kwa wanasimba ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndio utakuwa uwanja wetu wa nyumbani katika ligi kuu ya NBC, na tunaanza kutupa karata yetu ya kwanza dhidi ya Fountain Gate. Mechi hii ya kwanza mashabiki waje wengi zaidi uwanjani kuliko mechi zote. Tunataka tuoneshe kweli hii ni mechi ya kwanza, tuoneshe kwamba kweli tuliimisi Benjamin Mkapa kwenye mechi zetu za ligi, lakini twende tukawakaribishe wachezaji wetu wapya katika ligi kuu ya NBC.
Ahmed Ally umemsikia hapa amezungumzia mambo.